Jumuiya ya wazazi wilaya ya Momba imetembelea shule za sekondari katika halmashauri ya mji Tunduma kwa lengo la kusikiliza kero za walimu na changamoto zinazowakabili. Jumuiya hiyo imefanikiwa kutembelea shule za sekondari Jakaya Kikwete, Mpakani, Namole, Mpemba, Mwalimu JK Nyerere Sekondari pamoja na shule ya wazazi Tunduma. Katika ziara hiyo, mwenyekiti wa jumuiya hiyo Ntasi Mwakagile alielezwa kuwa.
Mwalimu Mgaya. Naomba bila kupoteza muda, kwa sababu mmenipa nafasi na kama ulivyogusia sehemu moja umesema kwamba walimu ni watoto au watumishi wote wa serikali pamoja na walimu ni watoto ambao wanalelewa na baba mmoja ambaye ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naamini leo tumetembelewa na baba. Na nakumbuka siku moja nilishawahi kuulizwa kijijini huko na mtu mmoja akasema, nyinyi walimu ndio mnafanya Chama cha Mapinduzi kinakuwepo sana huku, mnatupa shida. Nikasema sijui kama nyinyi mnapata shida, ila sisi hamna shida yote tunayoipata, na tutaendelea kuwa wazalendo kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio kinachotuweka tulipo. Mimi nimetoka Iringa, nimeletwa huku na serikali hii ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye changamoto, naomba nizungumzie changamoto mbili. Mimi naishi hapo kwenye nyumba ya walimu, naishi hapa jirani. Na katika muda wa ufanyaji kazi kwenye kuandaa masomo kwa ajili ya kufundisha, sisi muda wetu mzuri walimu wao unakuwa ni usiku. Sasa usiku kunakuwa kuna giza, nyumba tunayoishi haina mwanga. Kwa hiyo tunaomba mtufikirie sana swala la umeme, au kama inawezekana tuletewe sola. Lakini pia naomba nizungumzie swala la baadhi ya wanafunzi ambao wameweka kambi hapa kwa ajili ya kujisomea. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa mimi nasimamia sana nidhamu ya wanafunzi kwa hapa, kwa sababu mimi nawaona kwa karibu muda wote. Lakini huwa tunakumbana na kikwazo kutoka kwa wazazi. Yaani mwanafunzi anaweza kafanya kosa, ukimwadhibu, akirudi nyumbani akasema nimepigwa. Yaani wazazi wanakuja wakiwa na hasira kweli. Yaani na mzazi kitu kibaya zaidi unakuta mwanafunzi hasemi kwamba amepigwa kwa kosa gani, anaenda kuongea uongo kule. Hilo ni tatizo sana. Na mzazi, mimi ninavyofahamu, mzazi mwenye mwanafunzi anasoma hapa, mtu ambaye anatakiwa kuwa naye karibu sio mtoto ila ni mwalimu. Kwa sababu mimi ndo nampa mwenendo mzima wa mtoto wake anaendelea vipi hapa shuleni. Sasa wazazi wanakuja huku wakiwa wanatutuhumu, mara nyingine wanatushtaki mpaka viongozi wa serikali. Hata diwani hapo nafikiri ni shahidi. Juzi juzi hapa mimi kuna mzazi alikuja kwa una kesi kubwa sana. Na mzazi akawa anamsimamia mwanae, hakuangalia kwamba mwanae amefanya kosa gani ilivyo kubwa. Yeye akaangalia mwanae amemwambia nini. Na hakutaka kuuliza kwamba mwanangu ameadhibiwa kwa kosa gani. Yeye alisema tu kwa nini nimempiga mwanangu fimbo. Kwamba huyu mwanangu mlee, lakini kuanzia hapa usiguse. Umeona? Hili ni tatizo kubwa sana. Inaonekana hawa watoto hizi fimbo wanakuja kukutana nazo shuleni, nyumbani kwao hazipo. Kwa hiyo wanakuja na tabia zao ambazo unakuta ni concord tu. Yaani mtoto anakuja mwizi, mtoto anakuja na tabia zake za ajabu ajabu. Ukitaka kumwadhibu, akienda kusema kwa baba, mimi naenda kupigwa leo shuleni kwa kosa hili nililofanya, baba anakuja anamkingia kifua mwanae na anakuja na nguvu zote. Kwa hiyo naomba kama chama na pia kama wazazi, naomba mliangalie hili.
Mwalimu Lugenge, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba moja ya watu ambao wanazalisha taifa ni mwalimu. Pasipo mwalimu huyu kuangaliwa kwa jicho la tatu, kimsingi maendeleo ya jamii yoyote itakuwa ni ngumu na kujenga jamii mpya inaweza ikawa ni kazi. Kwa hiyo mimi nilitaka ni si walimu tumekuwa tuna changamoto ya kupewa motisha mbalimbali. Sawa, unakuta mwalimu amejitahidi, kuna walimu wanashinda kule mpaka jioni wanafundisha hawa wanafunzi, lakini kunakuwa hakuna motisha yoyote. Nikiwa pia mjumbe wa chama cha walimu, Lazima hili nilisemee, mkuu alikuwa akizungumza haki, baadhi ya haki zetu kutokuwa katika ufanisi ambao unatakiwa. Sasa sisi kwanza tuko maeneo ya vijijini sana ukilinganisha na wenzetu ambao wako shule zile za huko mijini, lakini kwa kadri ya mifumo ya serikali huwa wanapenda sana kuwa motivate au kuwapa motisha walimu ambao wanakaa pembezoni kidogo. Kipindi fulani hivi hapa mkoa wanasema maji yanasumbua, walimu wako hapa kweli maji yanasumbua, lakini wanajitoa wao, wanaishi huku, wanakaa mpaka jioni pale, lakini still hao walimu motisha hawapati. Na kufaulisha mara nyingine wanafaulisha, wanapata B wanafunzi wengine wanapata C, hivyo hivyo kwa kujikanyaga, lakini hawa walimu wamekuwa hawatazamwi kwa jicho la tatu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naipendekeze chama changu, naomba tafadhali mlizingatie. Kwa Namole sisi tuna mazingira tofauti kuliko wengine. Kwa hiyo swala la motisha kwa hawa walimu hususan wanaofundisha hapa liangaliwe kwa jicho la tatu.
Naitwa Mwalimu Sikudhani Kosta. Kwamba ni mara nyingi kamati nyingi au niseme watu wengi huwa wanakuja hapa kuchukua changamoto za walimu, na mara nyingi huwa tunakaa tunaeleza changamoto nyingi sana, lakini huwa hatupati mrejesho wa zile changamoto tunazozisema. Kama saizi nyewe mnakuja hapa, ninavyokumbuka ni mara ya tatu wanaokuja kuchukua changamoto. Kwani kwa naomba kwanza kabla hatuja nani, labda mngetuhakikishia ni namna gani mtaturudishia hizi feedback za changamoto mnazochukua. Kwa mfano hii juzi walimu tukakaa tukapoteza muda tukakaa pale mpaka saa 12. Lakini hakuna feedback yote, ni kama vile tunazungumza afu yanaishia kama hapa hapa tulivyozungumza. Tulikuwa tunaomba nyie kwa sababu mmekuja, basi hata tupate hata moyo kidogo kwamba zile changamoto tulizozisema zimeshughulikiwa. Mpaka hii juzi walimu wakasema tumechoka, tunazungumza sana afu hamna chochote kinachochukuliwa au hamna chochote tunachorudishiwa.
Mrema Mbale ni mwalimu msimamizi wa malezi Mpakani Sekondari. Kwanza kabla ya kusema changamoto, mimi nataka nitoe kwanza pongezi kwa uongozi wa awamu ya tano kwa Rais wetu John Pombe Magufuli kwa mahitaji anayotoa kwa watoto, hasa watoto wa kike, vile vitu tunaita vya kujihifadhi watoto wanapokuwa katika yale mambo. Tunamshukuru kwa hilo, kwa sababu kila mwezi kuna fungu ambalo huwa linatengwa kwa ajili ya mahitaji maalum hususan watoto wa kike. Tunayapata hata shuleni kwetu ni wanufaikaji mojawapo. Pia madawa.
Ndani ya huo muda wote, pamoja na kwamba tulikuwa na sekeseke la wafanyakazi hewa na serikali yetu ya Kitanzania ambayo tulikuwa tumezoea kona kona, lakini bado ndani ya hiyo miaka miwili sasa tunaenda mwaka wa tatu, hakuna watumishi kupanda madaraja. Sijui kama neema itashuka kwa mwaka huu, tunasikia tu ni za chini ya carpet, sijui kama litakuwepo, tutalipigia makofi. Na ndio maana nikaandika watumishi kupuzwa, kwa sababu hakuna kinachomfanya mtumishi abaki kutokuwa na stress ni pamoja na annual increment, ongezeko lile la mshahara, pamoja na kupanda madaraja. Chama kujipambanua kwa wafanyakazi, kuna kitu kimoja ambacho mimi ninakiona huko tuliko zamani. Nimesoma political science, nimesoma siasa na sanaa ya siasa. Kuna kitu tunasema politicians over bureaucrats au bureaucrats over politicians. Kuna sera hizo mbili zinakinzana, mwanasiasa juu ya mtendaji au mtendaji juu ya mwanasiasa. Yaani wakati mwingine mtendaji ana uwezo wa kumchorea mwanasiasa kipi kitendeke, lakini kuna serikali zingine mwanasiasa anamchorea mtendaji kipi kitendeke. Utofauti sasa, ugumu wake unapokuja, siasa yetu sisi, katiba yetu, mimi kuwa mbunge nijue kusoma na kuandika, nijipambanue tu kwenye kusoma na kuandika. Kuwa diwani nijue tu kusoma na kuandika, najua kuandika jina langu na kusoma tu yatosha. Na wakati huo mimi ninapokuwa diwani naenda kumsimamia mtu ambaye ana digrii yake, natakiwa nimuongoze mimi badala ya yeye kuniongoza kwamba sasa hapa mheshimiwa diwani, hapa tunachora hiki kinaenda hivi kinaenda hivi. Hata mimi natakiwa nifuate mchoro wa diwani ambaye yeye sio mtaalamu kwenye kile ambacho mimi nakisimamia. Ndio maana ya politicians over bureaucrats, yani mwanasiasa kuwa juu ya mtendaji. Sasa sijajua sera ya nchi yetu, mimi sijajua kwamba ni kipi kinakuwa kipi, kwamba politicians over bureaucrats au ni bureaucrats over politicians. Hata huko tuko kwa nasoma hatukuwahi kulijibu hilo. Kwa hiyo linabaki hivyo. Sasa chama kijipambanue, tupo kwenye mfumo upi?
Tunatumia mwanasiasa juu ya mtendaji au watendaji hawa ambao sijui ni wakuu wa shule, sijui ni nani, ni mwalimu, sijui ni dokta, ni nani, wawe juu ya wanasiasa, ili hawa wanasiasa wanachokiongelea wakiongelee ndani ya kile watendaji wanachokitaka. Nilikuwa nakiomba chama changu kihebu kijipambanue hapo, ili tuwe na sera mbadala kwa hao wafanyakazi, tuwasababishie mazingira yawe safi. Kama wao mabureaucrats hawa watendaji wetu watakuwa juu ya wanasiasa, tuna uwezo wa, kuna vitu ambavyo vinafanyika vile vile, lakini wanasiasa wakiwa juu ya watendaji, kuna hatari sana hiyo jamii kutokuja kupata maendeleo, mpaka pengine sisi tunaoamini kwamba Jehova atarudi kwa mara ya pili, mpaka anarudi Yesu Kristo, tutakuwa bado hatujajipambanua. Namalizia kwa kutoa pongezi. Chama cha Mapinduzi ni moja ya vyama ambavyo vimejiimarisha kuanzia ngazi ya kitongoji mpaka ngazi ya taifa. Kushika dola kwa nchi yetu ya Tanzania sio kwamba kinabahatisha, kinastahili. Na yale yote ambayo nilikuwa nayasemea kule juu, kama yataingizwa kwenye utekelezaji, basi Chama cha Mapinduzi kinaweza kikaa na miaka 1000 ijayo mbele bado hakitapata upinzani wa kuimarika ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Mimi hobi yangu huwa napenda kuwatetea sana watoto wa kike, wasichana. Mara nyingi nimeona wanaohimizwa sana ili wafaulu ni wavulana. Sasa sijajua utofauti uliopo kati ya wasichana na wavulana. Kwa nini nalisema hivi? Mazingira niliyotoka na hapa nilipofika pia kuna wazazi ambao tukiwaita waje ili tujadiliane nao kuhusu labda mtoto wao, wanasema mimi nina kazi nyingi. Wakati huo mtoto amejieleza kwamba mimi ni mtoto yatima, nalelewa na baba mkubwa, na baba mkubwa ameniambia kwamba yeye hasomeshi watoto wa kike, kama hivyo nenda tu kaolewe. Sasa mimi namuita aje tuongee naye, tujadiliane naye, yeye anapotezea. Mtoto mwisho anakosa maelekeo, anasoma kwa wasiwasi, anahamia tena kwa mtu mwingine. Namwambia basi mlete huyo tuongee naye, anasema mimi sina nafasi. Sasa sijajua kama chama huwa mnawasaidia wa kujadiliana na wazazi kuhusu watoto wa kike nao wasome wafikie kiwango kama sawa na wavulana. Kumbe mimi ombi langu ni kwamba mnapoongea kwenye mihadhara yenu, kwenye majukwaa yenu, nafikiri enzi za kusema eti wasichana hawatakiwi kusoma nadhani zimeshapitwa na wakati. Msichana anatakiwa kusoma sawa kama wavulana wanavyosoma, labda tu ashindwe mwenyewe. Nalisema hivyo kwa sababu kuna msichana mmoja mpaka sasa hivi tatizo lake sidhani kama limetatuliwa. Nadhani wameamua tu kuliacha lilivyo, kwa sababu kila mara tunazungushana. Mara ya kwanza alisema anakaa kwa baba mdogo, kwa baba mkubwa, na ndio huyo aliyemwambia nenda tukaolewe. Ameenda tena sijui kwa baba mwingine, amemwambia mimi sitaki usome usiku kwa sababu nanimalizia mafuta ya taa. Sasa nimemwambia mwite aje tuongee, hafiki. Na wakati huo hampi matumizi ya chakula kama walimu walivyoongea, tangu asubuhi mpaka saa 11:30 mtu hajala chochote. Kwa hiyo mimi nilifanya research za shule zinazosoma wakiwa wanakula wanafaulu vizuri kuliko shule ambazo wanasoma hawali chakula. Sasa huwa napiga picha yule mtoto kama tangu asubuhi mpaka saa 11:30 hajala chakula. Je, uwezo wa kufikiri atakuwa nao? Mtihani ataujibu vizuri?
Kuwapongeze kwa kazi nzuri mlioifanya. Wilaya yetu ya Momba na hasa halmashauri ya Tunduma mmefanya vizuri, na tulivyosikia mmefanya vizuri, tukasema tutakapopata muda wakati tunatembea tupate changamoto, basi tupate wakati wa kuwapongeza. Hiyo mimi niseme asanteni sana, tunatambua kazi mnayoifanya, sio kwamba hatutambui, na halmashauri inatambua, wilaya, mkoa pia wanazo taarifa zenu kwamba mmekwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi niwapongezeni sana. Lakini yale ambayo hayatakuwa sintaweza kuyapatia ufafanuzi hapa, lakini nitakwenda kuyasimamia. Yale ambayo yamekuja kama swali ambalo limekuja kama swali, Lakini mwenye kujibia utashangaa ni mkurugenzi, afisa elimu, sijui nani na nani, na mimi nitaenda niulize kama nyie mlivyouliza, nijibiwe, alafu jibu niwaletee. Kwa hiyo mimi niombe tu kwanza kwamba muamini kwamba sasa serikali ya John Pombe Magufuli ipo kazini, na hasa nawaaminisha hivyo kwamba nimekuwepo hapa Tunduma muda mrefu, sijaona kwamba chama kinatoa watu wakaweze kuwasikiliza watumishi au kada zingine mbalimbali. Kwa hiyo niseme tumeanza na ninaamini serikali iko kweli kazini. Kwa hiyo naomba tuamini hilo. Niliuliza mwalimu kuhusu motisha. Nadhani kama hawafanyi hilo, tunaenda kuongea nao. Kwa nini wenzetu wana mole kule wakati mnayajua mazingira yao yalivyo, hamfanyi sawasawa? Tuta nani, lakini niseme kwa ujumla majibu yenu na mimi nitaendelea kuyafuatilia. Sitaki kusema yakoje, inawezekana nitasema jibu hapa kumbe sivyo, liko namna hii nyingine lina nani. Kwa hiyo niseme nalo nimelibeba la motisha kwamba mnapata shida umeme, nimelibeba, nitaangalia mpango wao wa wenzetu umefikia wapi. Kama ni umeme wa REA lini utafika ni kujibu, lakini kama uko mbali sana watuletee sola hapa mara moja, hata ya uwezo ambao tunadhani watapata utaweza kufanyia nani. Kwa hiyo hili linafaa tukalifanyie haraka kwa sababu ya haya uliyokwenda kusema. Hili la walimu, diwani, naagiza sasa kwako diwani. Alikuja kafanya hivyo diwani, hebu fuatilia. Mwalimu amemchapa mwanafunzi, maana yake kama wanaozani akazidisha waje kwako.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Wewe ndo uje uongee na mwalimu, maana yake wewe unajua kuongea na walimu, lakini sio yeye.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa hiyo sitaki kusema wazee watoke moja kwa moja, yani ukakae nao.
Nafikiri
Kama tatizo limetokea kwa walimu, walilete kwako. Yani maana yake wakipeleka kwenye kijiji, wewe ni huko kwenye zile kamati, wewe utakuja. Kama mwalimu alikosea, wewe utakuja, utaongea naye, utajua.
Pia ni mjumbe wa kamati ya siasa.
Lakini kama ni mzazi, nasemea, maana yake sitaki iwepo hiyo ya kuja eti mtu kunja barabara na kuja mpaka hapa, hata utaratibu hajui hiyo, kwamba walimu pia hawaturuhusu ugomvi. Sasa anapotokea amemchapa mtoto wako, hebu wewe kwa nini usimuulize vizuri mtoto wako shida ni nini mpaka anachapa? Anakuja kugombana na walimu. Sasa mimi nataka niseme, sitaki nije nisikie mwalimu aliondoka kwa sababu ya mwanafunzi. Diwani, mzee, wewe ndio chama, diwani anawakilisha chama na serikali kwenye kamati yenu ya siasa, wewe ni mjumbe eh? Kakae nini mnaiagiza serikali yenu ya kijiji? Sijui kama naeleweka vizuri. Yaani nataka ukakae na kamati yako ya maana unajua mimi wilaya nasimamia wilaya, si ndio jamani? Nao hawa kwenye kata wasimamiane kata. Sasa sitaki kuja kusikia hili nikija tena kwamba kuna mwanafunzi kaenda kasema alafu wakaja wakagombana na walimu. Diwani, unapofanya vikao nilivyokuwa nakwambia ni pamoja na kuwaonya wazazi wakorofi, maana mwingine inakuwa ni asili yake. Sasa hatutaki, ndio maana tulikuwa tunawaomba walimu, hebu watulelee, watengeneze amani. Maana yake huyo anapoanza kuja kuvunja amani shuleni, kwamba hebu tusaidieni kuwafundisha watoto wetu wajue nchi yetu vizuri, kwamba inahitaji amani saa zote. Manake pasipo amani leo hii nisingefika hapa kuja tu kuwasalimia kama hivi nimefika, nisingeweza kufika.
Kwa hiyo mnalo jukumu kubwa nyie kama wazazi. Nimesema nyie ndio mnao tutoa mbali sana na kutufikisha mahali. Kwa hiyo nyie mkiisemea amani, watoto wetu wataendelea kulisema hivyo. Hatutapata taifa kama la Kongo, kama sijui la nani, hatutajutia hata kidogo mkisema nyie. Lakini mkituacha sisi, kesho tu mnashangaa hapa mnapigwa mabomu. Sisi tupo wanasiasa ambao si watu wazuri sana. Kwa maslahi yangu naweza nikatengeneza taifa baya. Kwa hiyo mkiniacha naweza nikatengeneza taifa baya ambalo si matarajio yenu walimu. Kwa hiyo mimi niwaombe mtusaidie kuambia watoto hata anapokwenda nyumbani ajaribu kutengeneza upendo kama mnavyowapenda nyinyi. Kafanye vikao na wazazi. Haiwezekani mwanafunzi aje hapa tunasema ajifunze vizuri. Ndio maana kuna mwalimu amesema wanaenda kujificha huko, hawapendi, ni njaa. Unajua kuna wazazi hatuwajali watoto. Mi naondoka, lakini sikumwachia hata fedha ya andazi. Sasa akifika hapa naona hata atarudi saa ngapi haelewi, anajifunzaje? Kwa hiyo mimi nawataka waheshimiwa mwende huko. Napenda mkaanze kufanya vikao, yani mnaita, mnakaa na wazazi, mnawaambia kuhusu chakula shuleni. Tunahitaji watoto wale hapa.
Online TV ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.